Dhiki ni chanzo wakati mwingine cha kukuingiza kwenye mambo kama vile maasi na mambo mengine ambayo si mema kwenye jamii.
Hapana, nadhani dhiki ni kama mafuta ya taa kwa shetani. Ushakuwa na dhiki, shetani anakuongelesha sana. Na sasa ukiwa umekosa fedha, shetani atakuwa karibu sana na wewe. Kama unajua ile best man wa kwenye harusi ama bridesmaid. Ukiwa na dhiki, shetani anakuwa rafiki yako sana. Ndio maana nadhani dini zote zinahimiza watu kufanya kazi. Kwa sababu kufanya kazi maana yake kwamba dhiki zitakuwa mbali nawe, hasa za kifedha, kwa hata shetani atakuwa mbali nawe.
Maana nachukulia kama mama ambaye anadiriki kumuuza mwanawe ili mradi tu kwa kujiingizia kipato, tunamwangalia kwamba ana changamoto ya afya ya akili ama ni dhiki ambayo imemtawala.
Ni afya ya akili, kwa sababu unajua ni wakina mama wengi sana wako sokoni, wanaenda na mtaji wa 3,000 kwa siku, wanarudi na 750. Sawa? Lakini ndio hao ambao sisi wametusomesha. Sisi ikiwemo mimi sijasomeshwa na mama anayefanya kazi. Walikuwa ni watu wanalangua sokoni. Lakini nilikuwa sikosi kitu. Yaani nilikuwa nikisema Ijumaa kama babangu hayupo kinapatikana. Na wala siwezi kuambia babako, maana babangu alikuwa anafanya kazi kampuni ya kuuza viatu. Siwezi kuambia wewe babako ameenda safari ya kikazi mpaka arudi. Nikisema inapatikana. Lakini sijawahi kumuona amevaa suti anaenda kazini, siku zote vaa raba. Kwa sababu alikuwa anafanya kazi hizo za kulangua. Na alikuwa na option ya kuniuza mimi au dadangu. Tena dadangu ni mzuri kuliko mimi, angepata fedha nyingi sana. Na si kama tulikuwa kijijini, tulikuwa mjini, tulikuwa tunaweza kuuzwa vizuri sana. Lakini sote tulikuwa tuko sawa sote. Na ukienda kazini kwake anayo, nakumbuka kopo ya dawa ya Revlon. Ndio ilikuwa inaweka fedha. Ina maana zilikuwa ni 100 200. Ilikuwa si pesa nyingi. Na kama sisi sote tulisoma na hatujawahi kukosa kitu. Eti twende shuleni tuko wanyonge, haijawahi kutokea. Na baba yetu alikuwa ni msafiri, si mtu wa kukaa nyumbani. Lakini hatujawahi kusikia subirini baba yenu arudi, hatujawahi kusikia. Labda alikuwa anaachiwa nyingi, hatujui, lakini hatujawahi kusikia. Si mwajua baba yenu hayupo, hatujawahi kusikia. Kwa hiyo kama mtu anafahamu kabisa malengo yake au malengo yake kwamba anataka kutengeneza watoto aina gani, tumbo lake anataka kutoa uzao wa aina gani, hawezi kufanya makosa. Hawezi kufanya makosa. Ni mtu utakapojikatia tamaa nafsi yako na ukakatia tamaa kizazi chako, ndipo utakapoamua kufanya mbwai iwe mbwai. Kwa sababu huwezi kuomba hata siku moja kwa ajili ya nafsi yako. Lazima uombe uzao wako, especially ukiwa mwanamke. Kwamba Mungu nijalie mimi na wanangu tuwe ni watu wenye kujitolea kwako, watu wa kukuabudu, ama Mungu na watoto wangu kama wakfu katika harakati za kutangaza dini yako. Mimi nafanyia tablighi watoto wangu, wawe ni watu wakisimama wajifunze kutoka na watoto wangu. Sasa huwezi kusema eti wewe uzao wako ndio wewe unataka kutoka maskini kupitia uzao wako. Haiwezekani. Unachukua pesa ya Khatib, unachukua pesa ya Musa, unachukua pesa ya Rahim, watu wote wataka kupe pesa kwa ajili ya mtoto wako binti moja. Ina maana wewe umechafua mji wako wa mimba. Na yeye anauchafua wa kwake. Kwa hiyo utakuwa proud ukiwa mzee, huwezi kunyanyua mguu, walea mwanao, walea wanae na wanae nao walea wana watoto wao. Wewe unalea vizazi vinne baada yako wewe.
Sawa, kuna shida moja madam ambayo inajitokeza, sijui kama umewahi kuisikia, lakini bila shaka umewahi kuisikia. Kuna baadhi ya wakina mama inawezekana waliolewa, labda waume zao wakafa ama wamezaa nje ya mfumo na wanaishi na watoto wao nyumbani. Lakini kinachotokea, kila mwanaume anayekuja pale anatambulishwa kama anko kwa watoto. Lakini ukweli wa mambo sivyo ilivyo. Anatambulishwa kwa jina la anko peke yake. Bas. Maanko wanaokuja hapo ni wengi wanaotambulishwa kwa jina hilo. Nataka nijue ina athari gani kisaikolojia kutambulishwa anko pasi na kutambulishwa huyu ni baba, baba mdogo ama kaka, lakini wote hawa ni maanko, na ikimaanisha kwamba ni maanko wa upande ule mwingine.
Utakuza watoto waongo ambao wanaweza wakajidanganya wao nafsi zao kwamba huyu mume atabadilika, hii ndoa itakuwa sawa, hata kama ananipiga ataacha. Naona watoto wa hivyo. Na watoto wa kuamini kwenye uongo wa nafsi zao wao wenyewe kwamba hata kama sina hela lakini naweza kuzipata nikiiba, naweza kuzipata nikifanya madawa ya kulevya, naweza kuzipata hivi. Watoto waongo au watoto wenye roho ngumu wa kuchukua ume za watu, wa kudhulumu familia za watu, wa kuwa na wao kama wewe, wa kuleta anko leo Jumatatu, anko Alhamis, watu wazinifu wasiokuwa na misimamo ya maisha yao kama wewe. Lakini pia unaweza ukakuza watoto ambao wasiingie hata kwenye huo mfumo huo uliopo. Wakazana kila mtu, wakaenda na kila mtu. Kwa sababu hata maandiko yanasema, nadhani kwenye Qur'ani pia kuna sehemu inasema huwezi, yani mwevu atakuwa na mwovu. Ndio maana watu wanasema kama unataka mwanamke pure inabidi na wewe pure.
Huwezi kutaka mume piua na wewe ukataka wewe uje na machafuchafu yako. Mwenyezi Mungu hawezi kukupa rafiki yake ikiwa wewe sio rafiki yake. Ndio maana siku zote tunasema jamani, tuombeni tuwe miongoni mwa wapenzi wa Mwenyezi Mungu ili hata tukitaka kuolewa tupewe waume wapenzi wa Mwenyezi Mungu, marafiki wa Mwenyezi Mungu. Unaona? Sasa huwezi kutaka uwe na mume rafiki wa Mwenyezi Mungu wewe ukiwa kwenye ile grupu ya marafiki wa Mwenyezi Mungu hupo. Kwa hata yeye katika mwisho wa siku utapata mkwe wa kama design ya kwako wewe. Mkwe wa Alhamisi, mwingine Ijumaa. Unaona? Lakini kwa nini unatambulisha kila mtu kwa watoto? Unawatambulisha kwa sababu lazima uende nao nyumbani. Kwa nini unaenda nao nyumbani? Halafu watu wengi wanaofanya makosa haya ni watu wenye watoto wa kiume. Hatari sana kwa single mother mwenye mtoto wa kiume aliyefikisha zaidi ya miaka 5 ukapeleka anko nyumbani. Kwa sababu yeye anajua kwamba huyu sio baba na hii mali ni ya babangu. Ni ngumu sana amheshimu yule mwanaume. Ngumu sana. Kwa sababu yeye mwenyewe anajua babangu amefanya kazi akafa akaacha hii mali, lakini huyu hajafanya chochote na anaikuta hii mali. Na huyu ninavyomuona mimi huyu atamdhulumu mamangu huyu, hii mali hii atatumia na mtu mwingine. Wanaume hataki wa mtoto, wanajuana watoto wa kiume. Anajua huyu ni mchafu tu huyu. Mara 60 akiwa mtoto wa kike. Lakini kwa karne hizi ambazo dunia imeharibika, waweza kumleta hata kwa watoto wa kike akawa lawiti, akawa najisi. Kwa nini una haja gani ya kumleta nyumbani? Kwa nini kila siku unatambulisha? Kwa nini usimsubiri mtu ataka kukuoa sasa? Yashafika mwafaka mambo, hakuna kurudi nyuma, ndio sasa unaolewa na ndio pale unawatambulisha watoto wako, jamani huyu ni baba yenu mdogo. Mimi na baba yenu simwajua tulishindwa, sasa mimi siwezi kuishi peke yangu. Wakifika miaka 5 yote wanayajua. Unaongea nao. Huyu ametaka kunioa sasa hivi badala ya baba yenu. Mheshimuni kama baba yenu. Kama mna swala lolote mtaka kumwambia, niambieni, mimi nitamwambia baba yenu. Usiwafungulie mlango kwamba kwa ni huru naye sijui nini. Waanze kujua kwamba yule ni baba yao, baba yao sio yule. Wamjue Hamisi ni baba yao mzazi, lakini huyu wa sasa huyu Harun ni baba yao kwa sababu ni baba yao namba 2 au baba wa kambo. Kwamba hata kama wana shida waseme na wewe, wewe uwaombee kwa baba wa kambo. Kwa sababu utakapoonyesha picha kwamba baba wa kambo ndio baba yao, watamdharau Hamisi. Bahati mbaya Hamisi akawa hana maisha. Watamdharau, watasema wewe ni baba gani? Sisi tushapata badili yako bwana, anatupa kila tunachotaka. Lakini pia kama yule bwana ana udhaifu, wanaweza wakaujua udhaifu wa yule bwana. Yule bwana labda hana pesa au labda hana kazi, amekuwa kwa sababu nyinyi naye mmependana. Wana uwezo wa kugundua udhaifu wa yule mume. Lakini wakikuambia wewe unajua jinsi gani ya kupima na kwenda kuongea na yule bwana, bwana wewe mimi najua kazi huna, lakini chukua hii 50,000 wape hawa za trip, hawa shuleni wanaenda safari ya masomo.